Asante kwa kuitazama OTV.
Ni mdahalo wa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM tawi la Chuo cha Kodi jijini Dar es Salaam, ukiwa na mada isemayo dira kuelekea uchaguzi mkuu wa bunge na madiwani, ambapo wawakilishi kutoka vyuo mbalimbali hapa nchini wanajumuika pamoja katika ukumbi huu kujadili hoja mbalimbali wakati wa kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Katibu hamasa wa UVCCM Seneti katika mkoa wa Dar es Salaam, Nasra Mohamed, pamoja na mwenyekiti wa UVCCM tawi la Chuo cha Kodi, Milka Kapani, wanawahamasisha vijana kushiriki ipasavyo katika uchaguzi mkuu mwaka huu.
Kwenye uchaguzi kuna wapo ambao tayari wameshajaza fomu, ambao tayari wamejipima, wana uwezo wa kutosha katika kuongoza jahazi lolote katika nafasi mbalimbali za udiwani, aidha udiwani au bunge. Lakini wale ambao tunaenda kupiga kura, kwa mfano mimi naenda kupiga kura, lazima tuhakikishe kwamba tunaenda kuchagua viongozi ambao watakuwa ni chachu ya maendeleo katika taifa letu.
Vijana tunaaminiwa, tunaona katika uchaguzi mkuu, katika uchukuaji fomu kuelekea uchaguzi mkuu, vijana wengi wamejitokeza sana. Hadi sisi ambao ni wanafunzi, vijana wadogo, tunaweza kwa sababu hamna rushwa, mianya ya rushwa imezibwa, hamna zile longolongo zilizokuwepo zamani, na vijana tuko tayari kwa maendeleo aliyofanya, katupa hamasa.
Sauti ya kuhamasisha vijana inashika kasi zaidi na sasa wanatakiwa kuwa mstari wa mbele kulinda umoja, amani na utulivu.
Sihi Watanzania wote na vijana wenzangu wote, ndani ya CCM ndiko mabadiliko ya kweli ya nchi hii yapo, ya kiutawala, ya kisiasa, ya kiuchumi. Wao wenyewe ni mashuhuda, mambo mengi yamefanyika kwa kipindi hiki kifupi.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alijenga taifa hili akiwa ni kijana mdogo, na sisi hatuna sababu yoyote ya kuogopa kuweza kuchukua fomu na kuweza kushiriki katika uchaguzi mkuu huu wa mwaka 2025.
Mawazo ya vijana kama hawa yanatajwa kuwa hamasa muhimu inayotakiwa kuigwa na vijana wa kila chama hapa nchini ili kuhakikisha uchaguzi unashirikisha vijana wenye kulinda maslahi kwa nchi yao na uzalendo wa hali ya juu.
Asante kwa kuitazama OTV.